Bwana asifiwe. Asanteni sana waimbaji wetu. Asante mchungaji kwa neno lile la faraja kubwa kwetu katika majira haya. Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya kuja kwenu na kwa namna mmewahi, lakini pia kuchukuliana na mabadiliko yanayofanyika kwa uzuri. Siku ya jana tunasikia mambo mbalimbali huko duniani, na tangu juzi shirika la afya nalo lasema sasa la kubali kwamba hiki kirusi sio upepo wa kisulisuli unapita. Hiki kirusi tunaweza ishi nacho miaka mingi sana. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuishi nalo. Kama huwezi kumkimbia, basi jifunze kukaa naye. Cha msingi kuzingatia masharti yale. Hakuna mtaalamu huko duniani anayejua lolote, na kama jambo halina jibu moja, basi kila mtu ni mtaalamu. Majibu mengi yanatengenezwa kwa mambo yasiyo na jibu moja lililo sahihi. Hakuna kinga, hakuna tiba. Kwa hiyo kila mtu ni mganga na daktari, na madaktari wanagongana vichwa, huyu anasema hili, mwingine anasema lingine, lakini mengine yanaleta maana sana. Kwa sisi tuliokutana Jumatatu kama tulivyoahidi, wachungaji, malay leaders na wardens wetu au wazee viongozi, tulijifunza mambo. Tulijifunza mambo kwamba mambo mengine na njia zingine tunazozitumia au dunia inatumia hayatekelezeki. Hata ungaliyakubali kuyatekeleza hayatodumu. Lakini kwa sababu za afya, Dr. Shao, daktari wa binadamu, mchungaji wetu, alisema maneno maana sana, na nilitaka wote tuyapate, ya kwamba kirusi chochote kikiingia duniani au kwenye maisha ya wanadamu, kwa kweli kinafaa kienee kwa asilimia zaidi ya 60 ama 65, au kiambukize watu kwa kiwango hicho, ili watu wajipatie kinga ya asili. Mkikikimbia kwa muda, kama sasa nchi zingine zinafungia watu ndani, anasema siku wakitoka ndani, kirusi ni mgeni na watu ni wageni. Kwa hiyo wakikutana wanaanzana kupigana upya. Kwa sababu hiyo, nchi yetu tunamtukuza Mungu kwa ajili ya rais aliyetupa John Magufuli. Ukweli ni rais wa pekee anayesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, mara nyingi sana kuliko mara chache, na ni peke yake duniani anayesema maneno hayo. Mkuu wa nchi anaongea maneno hayo pasipo hofu wala mashaka. Tumwombee Magufuli ili Bwana aendelee kumtunza. Yeye peke yake amepata njia iliyo sahihi na bora sana, tukizingatia masharti yana maelekezo hayo, nayo sio yaliyokaguliwa sawa sawa. Tunapapasa, lakini ndio tu tulio nayo leo, kwa hiyo tuyazingatie. Hakuna anayejua. Wengine wanasema ukiweka barakoa ndio hatari, wengine wanasema weka masaa yote, wengine wanasema sasa kaa mita 2, wengine wanasema mita 1 inatosha. Na mkizoeana mnaacha mita, mnakaribiana. Kwa hiyo hasa wenyewe vijana, jilindeni na Mungu awasaidie, lakini msiishi kama wenye hofu, ishini kama wenye furaha na washindi kabisa. Nina imani ibada nyingine iko tayari kuanza. Tusimame tupokee baraka. Bwana Yesu, sio sisi tuliokupenda kwanza, bali wewe. Na kama neno lako lilivyotujilia kwa nguvu sana sana asubuhi leo, ni nani atakaye tutenga na upendo wako? Na ikiwa wewe Mungu Uko upande wetu, nani atakuwa juu yetu na nani atakuwa kinyume chetu? Hatutaogopa. Kwaya zimeimba, hatutaogopa wala hatutafadhaika. Hakuna Mungu kama wewe, maana unafanya mambo ambayo hapana mwingine anaweza. Tumeimbiwa na tumeimba, kutembea na kanisa lako hili kama wana wa ushindi na sio watu wenye mashaka. Tumejihakikishia na tunaona njia tunazoelekezwa kote duniani nyingi hazitekelezeki. Tukijifungia ndani twafa kwa njaa, lakini tukitembea kwa uangalifu kama wana wa nuru tutashinda na zaidi ya kushinda. Tembea na kanisa lako hili, waendelee kuomba nchi yetu ikajipatia ushindi mbele yako na kibali kwako, ikatumike kama mjumbe mleta amani na habari ya kweli, na kwa wale wenye mioyo iliyopotoka ukawarejeze kwako. Na kubarikini Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Endeni kwa amani.
Tumshukuru Mungu.
Asante.
Organist.